Karibuni tena wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mlipo, tunashukuru na tunawasalimu, tunawapenda, maana tumejitoa kwa kuwapasha habari siku kwa siku, na ninaamini mko pamoja nasi bega kwa bega, tano kwa tano. Leo ni siku ya kwanza ya wiki, wanasema ni tariki 3 ya mwezi wa 3 2025, na hapo tumeelekea mji wa Bibokoboko. Bibokoboko iko katika tarafa la Fizi, ni kilomita 23 kutoka katika mji wa Baraka. Unaanzia mji wa Bibokoboko ni mlimani, na ni hapo wandugu Watusi wanaishi hapo, au wanaojiita kwa jina la Wanyamulenge wanaishi hapo muda mrefu, na majeshi yao imekaa hapo kwa kulinda huyo mji, wakiwa wakifuga na vile vile kufanya shughuli mbalimbali. Kwa siku zilizopita walikuwa na shida sana kuteremka katika jiji la Baraka kwa kutafuta vyakula na vitu kadhalika, lakini baada ya muda walipata muda tena wa kuanza kuteremuka na kufanya shughuli mbalimbali. Na kwa sasa mji huo wa Bibokoboko unadhibitiwa na jeshi la Watusi ambao wanakuwa na uhusiano pamoja na Wanguminyo, na wote Wanguminyo walisema kwamba wao ni wahasi watu wa M23 na Corneille Nangaa. Na tunajua kwamba alfajiri kabisa ya siku ya kwanza ya wiki hapo tumeona jeshi la wazalendo lilitoka sehemu mbalimbali wakijielekeza kwa kuvunja ngome ya hawa wa ndugu zetu Watusi. Tunawaita wandugu maana ni Waafrika. Basi mapambano yalianza, lakini kitu cha kushangaza na kustuka ni kwamba wasaliti walikuwa ndani ya kundi ya watu waliosikia habari ya kwamba wazalendo watapanda hapo Bibokoboko. Na Azania wa makundi zote za Wabembe na makundi zingine, mlisikia sauti ya mtu mmoja ambaye alikuwa akieleza na kuogopa, yeye anaishi katika jiji la Baraka, kusema kwamba watakimbia, na alisema mahali ambapo pikipiki iko ambao ataiacha labda imeharibika ili wapate kukimbia. Hawa wandugu walipokuwa wakizungumza katika makundi zao za mtandao wa WhatsApp, hawa wandugu Watusi Wanguminyo Android na kundi ya ma M23 ambao wako Bibokoboko walijiandaa kwa kungojea upande gani ambao Maimai au wazalendo watatokea, na mshtuko mkubwa ya kwamba hawa wandugu zetu wazalendo walipoelekea milimani kwa kushambulia hawa wa M23 walianguka katika mtego wa wandugu hawa wanaoitwa kwa jina la kundi ya Makanika, hata kama amewaacha hayuko tena. Na mapambano yalianza makali sana alfajiri asubuhi, yakawa makali zaidi tena na zaidi. Upande wa Bukavu vile vile palikuwa mapambano kati ya jeshi la wazalendo pamoja na hawa wanaoitwa kwa jina la M23. Watusi watano wakalala maiti hapo katika mji wa Bukavu, na wazalendo wakajirudilia tena mahali ambapo walikuwa, na tumeona ya kwamba jipe moja, gari moja na fuso zinaelekea zikijaa majeshi ya M23 kuelekea kutafuta mahali ambapo wazalendo wamepotelea. Basi turudilie mji wa Bibokoboko. Shambulio kali lilianza na watu wakaanza kukimbia na waache mji wa Bibokoboko. Mshangao ni kwamba jeshi la EAC wakaja na kuzingira kupigana na hawa wa M23, na tunaona ya kwamba upande wa wazalendo watoto saba walishikwa kama vile mateka kwa jeshi la EAC, na mtuto ungali tu, sababu wazalendo wanasema hawawezi ishi pamoja na M23 ambao iko Bibokoboko na ni karibu kilomita 23 kuelekea 24 au na 5 kuingia katika jiji la Baraka, na ni jiji kubwa ambao Wabembe wanatumainia. Wakasema kwa hiyo tuondoe hiyo wingu nyeusi ambao yuko hapo juu, na basi mapambano yanazidi mpaka sasa. Tunapenda kuwazungumzia kwamba wazalendo wanatoka pande zote na hapo kabisa wanakusudia, na vile vile hawa Nguminyo wanakusudia kupata msaada kutoka upande wa Minembwe, mahali ambapo panakuwa headquarter ya hawa Wa M23. Tungali tutawajulisha kwa pande zote kusema ya kwamba mapambano yanaanza katika mji wa Bibokoboko, na kwenye mji wa Bibokoboko kuna kuwa Watusi ambao walishachoka vita. Hapo Bibokoboko tunajua Watusi wengine walishachoka vita, hawapendi maneno ya M23. Wengine wanaishi katika jiji la Bukavu na tunaweza wapa hata majina, na wengine wako makambini, wengine wako hata huko Ulaya, Amerika, wanachoka na vita, siasa ya Kagame. Wanaposikia tena vita inaanza Bibokoboko, huwa moyo unauma, hawatalala, maana kuna wale ambao walizaliwa katika mji wa Bibokoboko na wanasema ni afadhali amani ipate kuingia kati ya wakaaji wa tarafa la Fizi, maana kuna wandugu Watusi ambao mpaka sasa wanaojiita Wanyamulenge wako na jikuta ya kwamba ni sherti tuishi pamoja jinsi tulivyokuwa bila vita, lakini siasa ya Kagame ilipowaingililia wakapoteza kabisa ufahamu, ili mauaji yaanze kati ya Wabembe na hawa wandugu wanaoitwa Watusi wanaojiita Wanyamulenge. Na kwa sasa vikosi vya wazalendo vinapanda kiasi cha mingi, na kwa sasa hatujajua kabisa atakayotokea kwa sababu tutawajulisha kwa wakati wote. Kwa hiyo tunawajulisha kwamba upande wa Bibokoboko vita vinaanza, na upande wa Bukavu walichokoza hapo na wanaandaa Bukavu itakuwa katika mshtuko siku kwa siku. Tutawajulisha tena kwa wakati unaokuja. Biosa Ambochwa Mishimano, tuko pamoja nani bega kwa bega, tano kwa tano. Julisha wandugu wengine, maombi tu itatusaidia. Asante.